Asante mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, bado uko na mimi Nyepara, tukiwa tuna mazungumzo kidogo na dada yetu Emmy Charles ambaye ni mwimbaji mkubwa. Umewahi kumuona kwenye YouTube na yawezekana ukasikia habari zake kwenye magazeti, ukaona kwenye TV, kwa vyovyote vile. Lakini leo yuko katika jengo hili la Millennium Tower akiwa na jambo maalum ambalo kwa ameliandaa. Kuna tamasha kubwa ambalo yeye anaenda kufanya live recording. Tumsikilize yeye, anayo mengi ya kutuambia. Karibu sana dada Emmy.
Asante sana.
Nashukuru.
Shalom Tanganyika TV.
Shalom. Asante. Naomba utueleze kwa sababu hii ni jambo ambalo tumeona kwenye matangazo na wewe ni mwimbaji mkubwa, ni namna gani uliandaa hili tamasha ili liwepo na ni vitu gani ambavyo wewe umeandaa kwa ajili ya Watanzania na pamoja na watu wote duniani watakao kusikiliza.
Ndiyo.
Karibu.
Asante sana. Niseme binafsi kwamba ninambariki Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Amina.
Niseme ni neema tu ya Mungu imetufanya siku ya leo ifike, maana kwa akili na nguvu tusingeweza chochote, lakini kwa sababu Mungu ameruhusu leo tuko hapa, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mwanadamu anaweza kupanga, lakini Mungu akapangua.
Na.
Lakini nashukuru kwa sababu tumepanga na mkono wa Mungu ukawa juu yetu.
Amina.
Leo hatimaye ni uzinduzi wa albamu yangu ambao unaenda kwa jina la Ninaye Yesu.
Okay.
Nimehakikisha jemedari nitashinda vita.
Amina. Naam.
Najua watu wanapitia changamoto za maisha.
Ndio.
Najua kuna vita tunazopitia ndani ya maisha yetu, katika familia, sehemu zozote kuna changamoto.
Mm.
Lakini albamu hii inakuja kutia mtu mmoja moyo kwamba tuna Yesu.
Amen.
Ushindi ni haki yetu.
Naam.
Tusiogope vita. Tuliyemwamini ameshinda, alishinda yote msalabani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni hakika kwamba na sisi ni washindi.
Amen.
Nataka kuambia Watanzania kwamba ni kazi ambayo itawabariki wengi.
Mm.
Itawatia moyo kwa sababu niliona mapokeo yake YouTube.
Mhm.
Nikajua hakika ni wimbo ambao unagusa watu wengi sana.
Naam.
Na naamini hata live recording muda si mrefu baada ya kazi itaingia YouTube. Watu watabarikiwa pia.
Amen.
Yeah.
Waimbaji wengi wamekuwa wakitumia CD wanapoimba, lakini ninapokusikia unasema live recording inamaanisha kwamba umejidhatiti kufanya live vocal recording.
Ndio. Ndio.
Tuambie, unawaambia nini waimbaji wengine ambao wamekuwa wakitamani kufanya vitu fulani kama wewe au kujifunza kwako?
Niseme kwamba unajua Mungu anapokuita, anapoweka kitu ndani yako, ni kwako kukifanyia kazi.
Ndio. Mm.
Na sijasema kwamba wale wanaofanya playback pia wamtumikie Mungu. Ni njia yao wamechagua kumtumikia Mungu.
Sawa.
Lakini mimi nimeona kumtumikia Mungu katika uhalisia ni kuimba live. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ninavitoa hapo hapo ambavyo labda huko studio, labda kwenye CD singekuwepo. Na nasema uhalisia kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moja kwa moja. Na labda nimaanishe, niseme kwa jinsi hiyo, unajua tunapokuwa studio unaambiwa dakika 5.
Mm.
Kwa hiyo maneno yako limit.
Limit.
Yeah. Lakini tunapokuwa live wimbo mmoja unaweza ukaimba hata dakika 30.
Naam.
Sababu kuna vingine vinashuka hapo, Roho Mtakatifu anakupa kuongea na vinagusa watu.
Mm.
Kwa hiyo niseme mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema hiyo ya kuimba live.
Mungu akubariki sana.
Labda niwaambie wengine kama wanahitaji, yeah, wafanye mazoezi, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Mm. Naam.
Kama Mungu amempa neema na karama ya uimbaji, na maana akifanya mazoezi anaweza kufanya live.
Asante sana. Na Watanzania na duniani kote wategemee nini kutoka katika hii kazi ambayo unaenda kuifanya leo? Maana tumeenda kule ndani tumeona watu wamejaa, wana shauku ya kuona kana kwamba, yani ukiangalia unaona kama vile wanaona dada Emmy anachelewa, anakuja saa ngapi? Wategemee nini?
Wategemee kwamba ni kazi ambayo inaenda kushusha utukufu wa Mungu. Kazi moja huwa nasema katika maisha yangu kwamba Emmy ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu.
Amina. Amen.
Najua ninachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mm.
Maana Biblia inaniambia anaketi katika sifa Mungu na naenda kumtukuza yeye.
Mm.
Ina maana yuko katikati yetu, atatenda, na anaposhuka kama kuna wagonjwa watapona.
Ndio. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo wategemee kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yao.
Amen.
Wategemee kuona mkono wa Mungu, kubarikiwa na nyimbo hizo.
Amina.
Yeah.
Barikiwa sana. Tunapoenda kumaliza, kuna watu ambao umewahi kufikiria kwa sasa kufanya nao collab kwa hii ya huu music wa live?
Mmoja ni Donat Mwanza ambaye yuko hapa na tutafanya naye.
Mhm. Ndio.
Okay.
Na ni mwimbaji ambaye huwa ananivutia sana wakati nilienda nchini Lubumbashi.
Ndio.
Ya, nilipenda sana maana mimi napenda sana miondoko hiyo ya sebene sebene. Kwa hiyo nikaona Donat yuko fire sana kwenye sebene.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo I think safari ya Donat kuja Tanzania ni collab pia, na kuna kazi nyingine ambayo tumeifanya tayari kwa ajili ya wimbo wa Rais wa Mama Samia Suluhu.
Sawa.
Tumefanya pamoja na Donat na kushirikiana na Rais wa wanamuziki Tanzania Ado November.
Okay. Adona November.
Kwa hiyo wimbo uko tayari, hizi siku mbili tatu utatoka.
Yeah.
Kwa hiyo Donat amekuwa baraka Tanzania.
Barikiwa. Amen.
Yeah.
Amen. Basi mimi nikushukuru sana kwa vile muda nao umetupa mkono, utahitajika hivi karibuni kwenda kupanda jukwani.
Asante. Ndio. Ndio.
Mungu akubariki na endelea kusimama, tutaendelea kuwasiliana.
Amen. Asante, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Shalom, shalom Tanganyika TV.
Amen.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.